Mswada wa kuongeza muda wa kuhudumu wa rais pamoja na viongozi waliochaguliwa unapoendelea kuibua hisia mseto nchini.
As at now, we are at 240,000 emails, all submitting views on this particular bill.
Seneta wa Makueni Daniel Maanzo amepinga mswada huo akisema iwapo Wakenya wamechoka na utawala huu wa Rais Ruto wa miaka 2 sembuse miaka 7. Mbunge wa Kaiti Joshua Kimilu akidokeza kuwa hii ni njia ya serikali ya kuwahangaisha Wakenya wakati ambao wanaendelea kukabwa koo na gharama ya juu ya maisha.
Tuwezi kubali hiyo sheria ati kipindi kiongezwe miaka 7. Tayari Wakenya wamechoka na miaka 2. Kweli urongo? Wamechoka. Kama wamechoka na hiyo miaka 2, mtavumilia miaka 7? Tuseme pesa ya Kenya iwache kutumika kwa siasa.
Saa hii nasikia kuna motion inakuja ya kusema ati president aongezwe ikuwe ni 7 years. Hiyo ikikuja bungeni tutakataa, lakini kwa sababu hatuna numbers, wananchi tunawauliza, kwa sababu lazima tufanye public participation. Mkataa hiyo maneno kwa sababu kuna njaa. Tunataka tufanye ile maneno inasaidia mwananchi wa kawaida, lakini si sisi kama viongozi kujisaidia wenyewe.
Akijitetea, seneta wa Nandi Samson Cherargei amesisitiza kuwa kuna haja ya kuongeza muda wa utawala kwani kwa miaka 5 viongozi wa kisiasa wamekuwa wakijihusisha na siasa na hivyo kuna haja ya kutenga muda mwingi wa kuwahudumia Wakenya. Akiongeza kuwa mswada ule utasaidia sana pia kupunguza matumizi ya pesa nyingi za kufadhili uchaguzi kila baada ya miaka 5.
My reasoning is very simple. You know, Kenya, we have perpetual political mood. Even as we talk today, it is 2 years into elections. So one is to create time for delivery. Number two is to stop this aspect of campaign electioneering period for the 5 cycle years.
Pasi na mapendekezo hayo ya kuongeza muda wa kuhudumu wa viongozi, Cherargei amesema kuwa mswada huo unapania kubuni wadhifa wa kiongozi wa upinzani pamoja na afisi ya mkuu wa mawaziri.
In fact, in this bill, and I think it is captured, is also we are creating the office of the official opposition leader so that we have a structured oversight within parliament. At the moment, you're having only majority leader and minority leader who cannot have the ability of oversighting the government of the day.
Iwapo mswada huu utapita, inamaanisha kuwa utatekelezwa baada ya uchaguzi wa mwaka 2027.
The term limits of leading this country from 5 years to 4 years.
Zablon Macharia, Undugu TV.